Sikia mbiu, Yesu okoa.
Watu wanafunga safari kutoka kule Majita ndani, wanaenda Dar. Unamuuliza unaenda kufanya nini? Sema kuna ndugu yangu ni mgonjwa. Wanafika pale wanakuona unaumwa, lakini siku ya kuondoka wanakuomba nauli. Usilalamike, jua wewe ni mzaliwa wa kwanza wa cheo. Tena wanaongea vizuri kabisa, kabisa, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hali ulionayo sasa hivi una nafuu. Nataka kurudi nyumbani nikamwangalie na mama naye. Sasa kaka, nauli. Sasa yani mimi naumwa, alafu bado wanadai kitu gani? Nauli hivi hao watu. Usilalamike, jua wewe ni mzaliwa wa kwanza wa cheo. Haleluya. Niangalie vizuri, kuna kitu Mungu anasema na wewe anataka akuondolee stress. Pale kwenye ukoo wenu pakitokea changamoto yote ya hela, unaulizwa wewe. Yaani mdogo wako ana mtoto wake, hakukuhusisha ila alizaliwa, anafika kiwango na wewe una wa kwako, na wanakuhangaisha ada kweli kweli, lakini ghafla simu inaita, kuangalia mdogo wako, we, dada, habari za huko? Na kama ana gia za kisabato, Bwana ni mwema, ili aanze kukulainisha mapema. Wanakwambia huku nina shida, mtoto amefukuzwa ada. Sasa nataka nikupe siri unayenisikiliza, ambaye haya yanakukumba kwenye familia yenu. Ukiona unapigiwa pigiwa simu, najua kuna kahasira ka kibinadamu kanakuja. Hivi hao wananionaje? Wanakuonaje? Kuna vazi umevalishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho, wewe hulioni ila wao wanaliona. Haleluya. Lile vazi ukivalishwa, nikupe siri hii ufanye kwenye maisha yako. Usiombe maombi ya kulalamika au kulaani. Mbona wananisumbua mimi? Mbona ni mimi tu? Kwani hawamuoni fulani? Mbona hivi? Hapana. Nenda piga magoti, mwambie Mungu, ulinivalisha vazi la Yusufu, nipe mbinu nilifanyie kazi. Na vazi la Yusufu lina gharama, hii nakuambia mapema kabisa, ili ujiandae ujue lina gharama, na zikitokea usije ukachanganyikiwa. Moja ya gharama yake, utawasaidia lakini bado watakusema kabisa. Hiyo ni gharama. Na kuna saa mpaka unasema hivi, mbona nikiwasaidia hawapigi kelele za furaha kama vile nisipowasaidia wanavyonilaumu? Ukiona haya kwenye maisha yako, jua una vazi lenye madoadoa. Tunaingia sehemu ya pili, ile kanzu ndefu yenye madoadoa. Inatoka tu, sio urembo peke yake, inakupa taarifa. Utabeba pongezi, utabeba na lawama. Vazi la Yusufu. Usione kwa nini kila mkutano, kama umefuatilia tangu tulipoanza makambi, kote huko nakotembea, lazima niombee watu baraka za kiuchumi. Ni kwa sababu ninajua kuna mizigo wanabeba. Kuna watu wako hapa anasikiliza kipindi hivi, unamwona na anakusikiliza vizuri kabisa, na ukimtazama hivi unasema neno linaingia, lakini sio neno, kuna message amepokea. Hapa anawaza hivi, baada ya hapa nawajibuje? Maana message ya kwanza, mama ni mgonjwa, na anaambiwa kabisa inatakiwa shilingi 60,000. Na alipogundua kwamba message yake haijajaa vizuri, akaongeza nyingine. Ukituma ukumbuke na ya kutolea. Vazi la Yusufu.
Wako hapa, hiki ninachokisema kinagusa maisha yako katika uhalisia. Bwana alikusababisha uje hapa usikie hili neno ili likupe nguvu ya kuanza tena. Na katika makosa ambayo utafanya ambayo yatazuia baraka za kiuchumi kwenye maisha yako ni pale utakapowalaani wakikuomba tena. Hili ni kosa kubwa sana. Ikikutokea mzigo ni mzito, usikimbilie kuwalaani, kimbilia kwenye magoti. Hapo ndipo pa kukimbilia. Haleluya, haleluya. Ukitaka ujue Yusufu alikuwa ni mkubwa kwa cheo lakini mdogo kwa umri, Biblia inasema kila mara alikuwa anaripoti habari mbaya za ndugu zake. Na kwa nini wanamchukia ndugu zake? Ni kwa sababu amepewa cheo, na kila wakati hii familia, kumbuka ni familia ya wababe tu. Si mnakumbuka niliwaambia hivyo eh? Wote wababe tu. Na wakienda huko kwenye kuchunga kondoo ni wakorofi. Wanapiga watu wa watu huko wakiwaona. Yusufu kila akiangalia anatazama sema, lakini hii tabia sio nzuri. Kuna saa kwa sababu mzee amezeeka, wanajipangia tu wale wakubwa. Wanasema nina hamu ya mafuta ya kondoo. Anasema kamata mmoja, chinja. Yusufu anawatazama, lakini kondoo wa baba mmeomba ruhusa. Na huenda kanaenda kanamfuata kaka yake Reuben. Wewe ndiye mkubwa hapa, kwani usikemee tabia ya kula kondoo ovyo? Wewe bwana mdogo tulia. Anasema tangu wakati ule hawakumsemesha vizuri. Naomba usikie hii kusaidia. Kuna watu katika maisha yako wanakuchukia bila sababu, na hata hujui kwa nini wanakuchukia. Leo ndipo nakupa taarifa, wanakuchukia kwa sababu kile ambacho Mungu amekupa kinawatisha. Wanaogopa. Kila wakikuona hawako sawa sawa, wanaogopa, maana Mungu amekupa kitu cha ziada katika maisha yako. Na we badala ya kuanza kunyong'onyea na kuanza kulia, kila ukiona mashambulizi, piga magoti, mwambie Yesu, nifundishe namna ya kujibu. Usijibu kila kitu bila kuongozwa na Roho wa Mungu. Sikia hii, hii ni ngumu, lakini Mungu akusaidie uweze kuimeza. Hii inayofuata ni ngumu kweli kweli, lakini Mungu akusaidie uweze kuimeza. Katika ndoa kuna wamama wako hapo, lakini Mungu ameamua kuwapa cheo cha kusimamia nyumba. Na uko hapo kabisa unasema, lakini si mume yupo. Mungu alishampima kwenye vipimo akaona hafiti. Na we mama ambao umepewa cheo cha kuicontrol familia yako, utajijua kwa dalili zifuatazo. Sikiliza vizuri kabisa. Utakuta mume hana habari na malezi ya watoto, kila kitu amekuachia wewe. Hata kama mtoto aje, baba kuna shida ya ada, sasa muulize mama. Nenda kamwambie mama yenu. Na unasikia kabisa kanavyofukuzwa kule, kanafukuzwa kabisa. Unakasikia na wewe uko jikoni. Unasikia baba anakwambia nenda kwa mama yako huko. Na kwa sababu hujui una vazi la Yusufu, unaanza kulalamika, Mungu umenipa nini baba? Ni mume gani huyu? Malaika angeshuka pale akikwambia, mama sikiliza, Mungu alichunguza dunia yote akagundua mwanamke pekee anayeweza kubeba huu mzigo ni wewe. Wengine wangepewa kama huyu, wangejinyonga kesho yake. Tunza watoto mama. Mungu atusaidie sana. Kuna watu mko hapa mnaweza mkanielewa kuliko mtu mwingine yeyote. Mama, unapewa position hii na Mungu. Mungu anaangalia pale katika familia, anasema ni kweli mume ni kichwa cha nyumba kwa utaratibu. Lakini Mungu anasema hiki kichwa ambacho kiko hapa nikikiachia madaraka, hii nyumba imekufa. Mwisho Mungu anasema tu, anakuja anachukua vazi lile, Mungu anakushonea vazi lenye madoadoa, Kumbuka lina sifa na lawama. Anakuja anakuvalisha pale tap, na unajikuta mwisho unaanza kusema, na kuna wengine wanalalamika, Mungu mbona mzigo huu ni mzito? Na mimi nakwambia usianze kulalamika, mwambie akupe hekima ya kulea hao watoto. Kuna mwingine anaanza kulaumu, mimi mbona nakemea watoto mwenyewe tu, baba yao yupo lakini hata hasemi nao. Usianze kurusha huo mzigo, ulipewa wewe. Ukianza kulaumu kwamba mbona baba yao hawaambii, unajipa msongo, unajiongezea kansa, utapata mauvimbe, utakufa kabla ya wakati, utawacha watoto wako, ataoa mwingine na watalelewa na mama mwingine ambaye hana mzigo nao. Kama umenielewa nipungie mkono. Beba huo mzigo mama. Na najua kabisa ninashuhudiwa na Roho wa Mungu moyoni mwangu kwa 100%. Kuna mama hapa, huu ujumbe ni wa kwake. Beba. We kazi yako iwe ni kumuomba Mungu. Na nikwambie, ukitaka baraka ziongezeke kwa kila unachokifanya, ukiona watoto wanaonyesha dalili ya kumdharau baba yao, wakalishe chini, wakemee. Mwambie njoni hapa, njoni, njoni, kaa hapa. Huyu ni baba yenu, funga mdomo wako. Acha. Unakuta katoto kanafurukuta kanasema, lakini mama, mbona wewe unatupatia ada kila wakati? Baba anafanya nini? Niambia, we, baba hasemi hivyo. Unaweza kusema mchungaji, kwa nini unasema hivi? Nasema hivi kwa faida ya mtoto wako. Ni kweli hatoi ada, ni kweli hatoi matumizi, lakini ndani ya damu ya huyu kijana kuna DNA ya huyu baba. Akisema kitu kinatokea. Usicheze na hicho kitu kabisa. Wafundishe kuwa na nidhamu kabisa. Na nikwambie mama yangu uliyeko hapa unanisikiliza, unanitazama kwa mbali, ukielewa hiki ninachokisema, msongo utapungua. Maana utakubali kubeba mzigo kuliko kuamini kuna mtu ambaye atakusaidia wakati hana mpango wa kukusaidia. Hana mpango. Ameshafika mwisho. Tena Mungu akupa ujasiri, katokea umepata bahati mbaya zaidi, akizipata tu anatoweka. Zikiisha na maana kubwa hapa, kuna wamama mnanisikiliza, mnapata sapoti kubwa kwa waume zenu, lakini bado mnalalamika. Funga mdomo. Kuna wenzewe sapoti hawapati hata robo. Yaani huyo mume ambaye unamuona hafai kabisa, kuna mwenzako anakutazama anasema tubadilishane. We chukua huyu, kama hutamrudisha baada tu ya mwezi mmoja. Hivi nafikiri ilikuwa ni rahisi kwa Mungu kutafuta mwanamke mwenye ubavu wa kumzaa Yesu? Halikuwa zoezi dogo. Walikuwepo mabinti bikira safi wakati ule, wengi sana, lakini ambaye angeweza kustahimili mikiki ilikuwa ni Mariamu peke yake. Kulikuwa na wanaume wengi sana wakati ule, waadilifu, wenye hela, lakini Mungu akampata mwenye sifa ambaye ni Yusufu, maskini mpiga randa. Inahitajika Roho wa Mungu kuamini mchumba wako ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Umetunza kabisa mahusiano, hujamgusa kabisa, umekuja kumtembelea, unashangaa anaanza kutema mate pepe, vitunguu vikango. Unamuuliza mwenzangu kulikoni? Anakuambia kiukweli ni mjamzito. Ha? Yaani maombi yote tunayofanya na mafungu yote tunayosoma, umenisaliti. Anakwambia sijakusaliti. Haya, mimba ilikuwa kwaje? Roho. Niambieni yupi atakayeamini hiyo theory? Na Yusufu anambana kabisa, anambia wewe mama, nieleze ukweli. Mama watu inabidi asimulie. Anasema siku moja tu mimi nilikuwa naosha vyombo.
Nikaona mwanga mkubwa. Kuangalia pap, kiumbe mkubwa. Akaniambia anaitwa Gabriel. Vijana sasa anasema napigwa sound hapo. Hapa nafungwa kamba kabisa. Ikawaje mama? Akaniambia eti nimebarikiwa kuliko wanawake wote. Baada ya hapo akasema Roho Mtakatifu atanishukia nitashika mimba. Sasa ikawaje? Ndio nikakuta niko hivi sasa. Yusufu alivyo mstaarabu akaazimia kumwacha kwa siri. Ingekuwa ni vijana wa leo, matangazo, status kwenye Instagram, Facebook, wanapiga caption za nguvu. Unasikia ama kweli mchumba hasomeshwi, jua yamemkuta. Yusufu anapoondoka anasema nitamwacha kwa siri. Ndipo usiku malaika yule yule anamtokea, anambia hey, yule Gabrieli ndio mimi. Na Pastor Nzungu ametufundisha habari ya malaika hapa. Malaika wanatofautiana maumbo, wanatofautiana nguvu. Usiombe kutembelewa na Gabrieli. Na Gabrieli akikuletea ujumbe usibishe. Ukitaka uelewe, kamuulize Zekaria. Alimbishia Gabrieli. Kama nitaaminije? Advertisement ya kwanza akamwambia mimi ni Gabrieli, nisimamae mbele za Bwana. Utakuwa bubu kuanzia leo. Na Yusufu kwa sababu wana ka connection ka kiukookoo kidogo upande wa Mariamu, na huenda alisikia tukio hilo. Na Mariamu huenda alisikia akasema sibishani na huyu Gabriel. Maana anko alipigwa ububu. Mimi nikibishana naye sijui nitapigwa nini. Yusufu naye akatokewa usiku. Kutokewa usiku naye kesho wanaongea lugha zinazofanana na Mariamu. Naye anasema Gabrieli amenitokea. Ni kana kwamba anambia ni wakati nakueleza ulikuwa hunielewi. Na wewe amekutokea. Nisikilize. Hili vazi ukivalishwa lina gharama yake. Mungu atusaidie sana. Na kwenye maisha, sikia hii. Kwenye maisha ukitaka ujipunguzie msongo, ondoa dhana ya kuwa tegemezi. Kile kitendo cha kuwaza kwamba hapa nina mtu ambaye angenisaidia lakini naona hanisaidii, kinakuongezea machungu. Wakati mmoja nampa ushauri na saa akanisimulia tabu anayopata. Nikafanya assessment kwa yule jamaa naye nikaona ndio hivyo, kwa kweli huyu mama hajakosea kabisa. Ongea naye, yaani yule jamaa unamuuliza kabisa, kwa mara ya mwisho watoto wako uliwanunulia uniform lini? Anasema pastor, sikumbuki, lakini Mungu amenibariki sana. Amekubarikije? Mama yao. Unajua hapa ni kwa sababu madaktari wetu hapa hawajafanya assessment hapa kwenye hili kambi. Kama mngelienda kwa madaktari wetu hapa wakaanza kupima, watu wengi hapa wana pressure zinazosababishwa na misongo kabisa. Akipimwa shida kabisa. Ukimuuliza kwambia na mzigo mzito. Na mimi leo nakwambia huo mzigo tua, usiubebe. Wewe kazi yako piga magoti tu mwambie Yesu, hili vazi umenipa mimi, nifundishe ninaendaje nalo. Haleluya. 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 Hii ni sehemu ya kwanza tu. Hii ni sehemu ya kwanza ya vazi. Tutaingia sehemu nyingine kesho. Lakini hii ya leo nataka uibebe kama ilivyo. Ujifunze kuomba badala ya kulalamika. Kuna saa unapiga magoti mbele za Mungu kabisa hivi, unapiga magoti unaomba, lakini malaika anayechukua rekodi ya maombi yako anakutazama anasema, tangu apige magoti mpaka sasa hivi sijasikia ombi hata moja. Ni malalamishi.
Baba, mume gani huyu ulionipa Mungu? Mwingine mpaka anaomba maombi ya vifo bila kujua ameomba ombi la kifo. Eti Mungu, wewe ulisema tu hadi kifo kiwatenganishe. Nitaenda na huu mzigo mpaka lini Baba? Yaani kana kwamba anasema si umchukue. Na Mungu naye anasema yuko hapa hapa. Atakayemsaidia ni wewe. Haleluya. Haleluya. Kuna wazee mko hapa mnanisikiliza, mpaka unakaribia kustaafu, ukijitazama vizuri maendeleo yako binafsi hujayafanya yanayoeleweka. Pesa nyingi ulitumia kwa ndugu, uliwasomeshea watoto, ukafanya hivi, lakini hivi ninavyoongea na wewe umeambulia lawama na kusemwa tu. Kila ukijaribu anasema huyo, mpaka wale uliowasaidia kabisa unawasikia nao hapa kwenye kundi la kukusema. Nataka nikuambie, sitaki wewe mzee ufe kabla ya muhula wako. Achana na hayo mawazo, weka pembeni. Ulifanya sehemu yako, taji yako inakungoja mbinguni. Wala usijipe msongo kabisa. Nilikuta mzee mmoja, nilikuwa namfahamu zamani, nikamkuta ana hali ngumu, tumepoteana karibu miaka 15. Nikamkuta kijijini mahala fulani huko, nikamuuliza, ni wewe? Anasema ni mimi. Mbona huko huko? Anasema nilishastaafu zamani tangu niache. Mbona maisha yako hivi? Na ninajua kabisa vijana aliyowasomesha, na wajua kabisa. Na mimi nikamuuliza, fulani yuko wapi? Sema yuko Dar. Ni manager sio nini na fulani na fulani, yuko mahali fulani. Hawa wote hakuna ambaye anaweza kutafutia hata koti. Unavaa koti ambayo liko namna hii? Akaniambia ndio maisha sasa, nimeamua kulibeba. Nikamwambia subiri. Nikawatwangia wale vijana wawili nawafahamu. Nikamwambia sio unanikumbuka? Anasema ndio. Nikamwambia cha kwanza koti langu naliacha kwa mzee hapa. Naacha hili koti hapa, lakini nikwambie hili koti ambalo nimeliacha kwa huyu mzee ni baraka na laana. Nikamwambia msipomwangalia huyu mzee na jinsi aliyopambana kwa ajili yenu, Mungu atachukua hizo ajira zote ili muwe na adabu. Mwaka juzi wamemjengea nyumba. Na hivi ninavyoongea si kwamba naongea na wazee tu, naongea na vijana mliosaidiwa na watu ambao mko hapa mnanisikiliza. Unajua kabisa mjomba wako alijinyima ili usome. Unajua baba mdogo alihangaika ili uweze kufanikiwa. Alikuwa na uwezo wa kunyang'anya kabisa, akakataa kabisa hata hiyo ada asikupe, lakini alifanya hivyo ni kwa sababu huyu mjomba wako, baba yako mdogo huyu rafiki tu alivalishwa koti la Yusufu. Kama kuna baraka ambayo unaweza kuchota kwenye maisha ni kuweka tabasamu kwa mtu aliyetoa jasho kwa ajili yako. Tafuta siku moja umpe tabasamu. Haleluya. Haleluya. Mmoja alinifurahisha sana kule Dar es Salaam. Mama yake katika umri mkubwa akapata aina fulani ya ugonjwa wa madaktari wanaojua sana unapata wazee, unaitwa Alzheimer. Kwa hiyo kuna saa ikachanganya kidogo na dementia. Kwa hiyo anaweza akatembea akatembea akapotea mama yake huyu. Siku moja mama yake akapotea, lakini kupotea kwake amechafuka, yuko vibaya kweli kweli, vibaya sana. Huyu bwana alikuwa kwenye msafara wa kiongozi mkubwa, anapita na yale magari na dereva yake anaendeshwa. Kuangalia bibi namna hii, yule si ni mama? Akamwambia dereva geuza, akamwambia tupo kwenye msafara, hairuhusiwi. Akasema kama ni risasi nipigwe, nirudishe. Kwa sababu ni mkubwa, ikabidi arudi mpaka pale kumwangalia ni mama yake. Mama akamkumbuka kijana wake, anamuuliza mama, unaenda wapi? Na huko amevuruga protocol. Sijui unanielewa vizuri. Amevuruga protocol kabisa. Mama, unaenda wapi? Sasa mimi nilikuwa natembea tunaenda nyumbani. So, huku umekuja kujaje? Akamuingiza kwenye gari.
Kufukuzwa kazi huyu jamaa. Siku moja nakutana naye ana raha, namwambia vipi? Anasema nina furaha sana. Nikamwambia nini? Kufukuzwa kazi kwa ajili ya mwanamke aliyenibeba tumboni miezi 9. Nikamwambia wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Mungu atusaidie sana. Vazi la Yusufu ni kanzu ndefu, lakini kwa neema ya Yesu Bwana atakupitisha katika yote. Najua kuna watu wananisikiliza hapa, mmeshapitia machungu haya ninayoyasema. Hata hivi tunavyoongea, kuna biashara zako haziendi, mambo hayaendi, lakini ukiangalia familia, kuna majukumu makubwa unasubiriwa kuyafanya. Leo nakupa habari njema. Hata ukitumbukizwa katika shimo, Bwana atamleta mtu wa kukutoa. Lizaliwe tumaini jipya sasa. Siri ya vazi katika roho, sehemu ya kwanza. Bwana akupe tumaini lingine. Naomba msimame. Endapo uko hapa na kwa kusikiliza masomo haya, hili vazi unaona umevalishwa katika familia, ninakusihi sana utembee uje hapa mbele. Nina ombi rasmi kwa ajili yako.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa,
Tembea. Unasema hili vazi naona kama ni langu, nahitaji msaada wa Yesu. Tembea uje hapa mbele.
kukubali nina raha moyoni,
Hamoyoni Yesu, Yesu na
suna mwamini, nimemwona thabiti.
nimemwona thabiti.
Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu
Yesu, Yesu yu thamani, zake damu ya nimeoshwa
yake, nimeoshwa kamili.
Yesu,
Yesu, Yesu namwamini,
nimemwona thabiti. Niwaombe wachungaji waje hapa mbele.
Yesu, Yesu,
Wachungaji na mchungaji wa mtaa jirani atatupatia ombi jioni ya leo, mtaa wa Balili kama sijakosea.
zake kweli,
Nafurahi kwa sababu
kwa sababu
nimekutegemea Yesu mpendwa,
Yesu
uwe na mida. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Wakati mchungaji akipewa microphone, Nataka kusema hili sasa, huyu Yesu ambaye ndiye tunayemtegemea ndiye anakwenda kubariki maisha yako, ndiye ambaye anakwenda kukuondolea huu msongo mzito ambao umekuwa nao kwa miaka mingi. Ninajua kabisa ni mzito, lakini yuko tayari kutuwezesha. Haleluya, haleluya. Ninaongea na wengine ambao vazi la Yusufu mmevalishwa katika umri mdogo. Wewe ni mdogo, lakini vazi la Yusufu umevalishwa. Alivalishwa akiwa na miaka 17. 17. Najua kuna baadhi ya familia mmeachwa. Wewe ndiye kaka mkubwa pale, wewe ndiye dada mkubwa pale, wengine wote hawapo, wazazi wenu wamekufa, au imekuwaje? Unabeba mzigo. Leo nataka nikuambie, atakayekupa hekima ya vazi la Yusufu ni Yesu Kristo peke yake. Usitafute msaada kwa mtu mwingine yoyote, mtafute Yesu, atakusaidia. Lakini kumbuka maneno haya, usije ukaomba maombi ya kulalamika, yatakuongezea shida. Omba maombi ya kushukuru kuvalishwa vazi. Baada ya hapo, omba baraka zije katika maisha yako. Na zikija baraka, endelea kuwa baraka kwa wengine, maana Bwana atakufanya kuwa mfereji wa kupitishia. Nakupa tahadhari ifuatayo. Wengine wanakuwa wana matarajio makubwa kwa haraka. Yusufu hakuwa mkuu usiku mmoja, alipitia hatua. Ukiona mambo hayaendi kwa haraka, usikate tamaa. Itakubidi wakati mwingine kufanya kazi za ndani kama Yusufu. Unanielewa ninachokisema? Kuna saa itakugharimu kufanya kazi ngumu ambazo hazikufai, lakini Bwana atakuwa na wewe hata kama unafanya kazi inayodharaulika. Baraka itakuwa kwako. Usidhani kwamba hutasingiziwa. No, Yusufu alisingiziwa, lakini bado alikuwa na Bwana. Tutaangalia kwa kina maisha yake. Kwa nini alishinda? Ni kwa sababu alitambua siri hizi. Vazi lina gharama zake. Mungu atusaidie sana. Mchungaji, utaomba alafu mwisho nitatamka baraka.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kutupatia fursa hii ya pekee kuketi chini ya vivuli hivi kuyasikia maneno haya ya wokovu kwa ajili yetu. Baba, tumejitoa na kuja mbele yako, maana tumevishwa mavazi ya aina mbalimbali. Tusaidie kustahimili namna ya kuenenda kulingana na mavazi tuliyovishwa. Tusaidie kushinda tukikutumaini wewe Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen.
Baba, ukawabariki akina Yusufu wako hapa. Jina Yusufu ni la kiume, lakini kuna madaraka umewapa mpaka wanawake. Wanatazamwa na familia. Ninakusihi sana, katika vazi hili zito lenye madoadoa, hawakuomba uwapatie, ila wewe ndiye uliwapa. Wape neema ya kulipa. Masimango ya kina Reuben na Yuda yakija, wape nguvu ya kuvumilia, lakini wapandishe katika vilele vya mafanikio. Kila watakapokuwa, uwe nao. Wakilima mashamba yao, lima pamoja nao. Wakiajiriwa katika ajira zao, kuwa pamoja nao. Ninakusihi sasa, ee Mfalme, walioko hapa na wanaoangalia, ukawapatie neema na baraka yako wote, ukawatoe katika vifungo vyote vya misongo ya mawazo, wapatie neema yako. Asante Yesu, maana unakwenda kuwafungua. Fungua uchumi wao, fungua baraka, ukawape ushindi. Msongo wa mawazo uondoke, Washikilie kwa neema yako. Ninakutukuza kwa kuwa wewe utaendelea kuwa nao. Wako akina Yusufu waliofungwa na nguvu za giza, waweke huru kuanzia sasa. Balaa zote ziondoke kwa jina la Yesu. Wape kufunguliwa kwao. Ninakutukuza maana wote wanakwenda kuwa huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, amen.